Watabibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara.
Tunatibu
Na hii MDTV, stay tuned yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment. Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Mimi kwa majina naitwa Abdi Simba Kasige, mwenyekiti wa shirikisho la tiba asili mkoa wa Iringa. Ninachopenda tu kuongea leo sio mambo mengi sana, ila kwamba kuna wenzetu wengine waganga ambao wanajaribu kusingizia na pengine si waganga hakika, wanakuja wanadanganya watu kwamba wamegundua dawa ya korona, jambo ambalo ni kosa na kinyume na taratibu na sheria za nchi hii. Tunachoomba tu kwamba watu wawe wazingatifu ili wasitangaze kujua wanajua mambo ya korona. Dawa ya korona bado serikali na mataifa hayajagundua, isipokuwa tuwe makini. Lakini pia nilikuwa napenda kwamba kama inawezekana serikali kuu nayo ikajua kwamba kuna watu wa tiba asili watoka zamani, kama ingekuwa inatuunganisha tukashirikiana kujaribu kujadili ingependeza, kwa sababu kuna magonjwa haya si mageni sana, hata zamani yalikuwepo, lakini tiba zake zilikuwa zinatumika kiasili. Kama serikali itaona kuna umuhimu kutukusanya au kuita waganga wachache tukaongea, tunaweza pengine tukagundua au tukasaidiana kushirikiana na serikali pengine kujaribu kuchangia kupunguza kasi ya gonjwa hilo linapokuja. Sina maana kwamba tumegundua dawa, isipokuwa tunahitaji ushirikiano na serikali ili pengine tunaweza tukapata msaada wa kuzuia hilo. Lakini pia kuna waganga waliopo sasa wengine, tunachowashauri tu mimi kama mwenyekiti kwamba wapunguze ile tabia ya kuweka makusanyiko ya wateja, kwa sababu wanapokuwepo wateja wengi kuna athari juu ya hilo, na serikali imeagiza mikusanyiko sio mizuri. Kwa hiyo nawaasa waganga wenzangu pamoja na watu wengine kwamba tujitahidi katika kuhudumia watu wengine, basi tupunguze ile hali ya kuweka mkusanyiko, watu wasizidi wanne watano kwa pamoja, sababu tunapiga vita sasa ya kutetea jambo hilo lisiingie Iringa kama ilivyo sehemu nyingine. Tumepata bahati tu sasa sisi kwamba hapa Iringa haijaingia kwa uhakika, lakini bora tufanye tahadhari lisitokee tena na hapo. Ili nawaasa tu waganga wenzangu na watu wengine tujaribu kufuata sheria za nchi inavyotaka ili tuepukane na jambo hilo. Lakini kama kweli serikali itaona muhimu ikajaribu kutafuta waganga wachache au nitaarifu mimi nikaandaa wengine, tukaweka tu ushirikiano, tukaweka pamoja, tujaribu wazee wa zamani walikuwa wanapambana na magonjwa ya mlipuko, walikuwa wanateteaje. Tukiweza kufanya hayo, pengine tunaweza tukapata njia ya kugundua jambo mojawapo kwa ajili ya kupambana na corona. Kwa kweli hilo mimi nalipongeza kwa nguvu sana, kwa sababu bila tahadhari na bila nguvu na juhudi ya rais aliyopo, rais wetu, pengine mambo mengi yangeharibika. Lakini katengeneza kitu kizuri ambacho kinatufanya sasa hivi tunafuata taratibu na watu wote wanafuata taratibu, ndio maana naona kidogo utulivu umekuwepo. Kwa hiyo inapongeza sana serikali yetu kwamba inatujali na iendelee kuhimiza na watu waendelee kulipokea hili agizo kama anavyoagiza waziri wa afya kila siku na rais wetu, tujue kwamba gonjwa hili kweli lipo na lina hatari na linamaliza watu na bado halijapata ufumbuzi wa kulitetea kwamba lisiendelee kuumiza watu wengine.
Lakini mganga, kwamba kwa wakati kama huu nyie waganga wa tiba asili baadhi wamekuwa wakifanya utapeli kwa kutapeli watu kwamba wanatibu magonjwa yote.
Hao kwa kweli jina lao ni hilo moja la utapeli ambalo mimi kama mwenyekiti wao nasisitiza kwamba waache kutumia hizo lugha, kwa sababu kwa namna nyingine mganga anayegundulika kwamba anatangaza anaweza kutibu hiyo, anaweza kupata matatizo. Anaweza kupata matatizo kwa sababu anaonekana anapinga sheria za nchi. Kwa hiyo naomba hilo kwamba huo ni uongo na ni utapeli. Na hata hivyo, hata jana tu kuna mtu mwingine amekamatwa hapa kwa sababu alikuwa anatangaza kwamba yeye anaweza kutibu mpaka corona. Mpaka dakika hii yuko kizuizini hapa anafikiriwa na anajaribu kuhojiwa. Kwa sababu hayo ni uongo, hakuna ukweli. Na ukiangalia mwingine anayetangaza hivi na hivi, kwa sababu Hawatangazi. Kama inavyosema agizo la Bunge la sheria ya mwaka 2002, sheria namba 13 inasema mtu wa kweli aliyo mganga wa kweli, matangazo yake yanatoka kwenye vinywa vya wateja waliotibiwa, sio kelele zake yeye kwenda redioni kutangaza uongo. Huo ni uhuni tu.
Na sasa mmechukua mkakati gani kuona kwamba wananchi waendelee kutapeliwa?
Tunajaribu kuwasihi waganga waache kufanya hivyo, na kama hivi tunaongea kwenye vyombo kwamba waganga wateja wasikubali kupokea matangazo ya waganga wanaojitangaza kwamba wanaweza kufanya mambo ya ajabu kama hayo, au ni waongo. Sababu mganga wa kweli hatakiwi kwanza hata kujitangaza. Mganga wa kweli atakiwa afanye kazi, wateja wapeleke taarifa kwa watu wengine kwamba alipona pale na mambo mengine. Kwa hiyo haya matangazo ya kutangaza tangaza haya yote watu wanatafuta pesa, sio kweli kwamba ni watu wa matibabu yanayostahili.
Na ni hatua gani ambacho chama cha waganga wa tiba asilia mkoa wa Iringa kinachukua kwa waganga ambao wanakiuka taratibu za uganga?
Sisi kwa ujumla tukishawaita ofisini, tukiwasihi waache, tukiona wanaendelea tunakabidhi dola, wanawashughulikia. Sababu ndio sheria. Sisi hatuna mamlaka ya kumhukumu mtu, lakini tunapeleka kwenye dola na dola inawachukulia hatua, basi tunaendelea kwa tunashirikiana nao vizuri polisi. Kwa hiyo tukiwapa taarifa hiyo wanatusaidia. Kwa hiyo kazi yetu ni hiyo, kwa kweli tunapambana na tunaendelea kushirikiana na serikali na tunafanikiwa kwa sababu tumepunguza kelele. Kama mnavyosikia kwa mfano watu wa Iringa, yale matangazo tangazo sio na mpangilio kwa ile msimamo. Kwa sababu ya kelele, mimi mwenyekiti napiga kelele sana, sitaki kusikia mganga akitangaza uganga. Sipendi watu wanaweka mabango barabarani humo wengi, huo wote ni uongo sana. Kwa sababu haitakiwi mganga kujitangaza, wala mganga hatakiwi kukaa guest. Sheria inasema mganga anayekaa guest ni tapeli. Mganga anayekwenda kusema anauza dawa barabarani ni tapeli. Hata wao wenzetu Masai wanaotembea barabarani hao sheria imekataa kwamba hao nao wanachangia kuleta matatizo katika nchi ya kusambaza magonjwa. Maana wanauza vitu ambavyo hata wao wenyewe hawawezi kula. Bado tunaomba serikali tusaidie pia juu ya hili kwamba hao wana Masai nao wanaotembeza dawa popote Tanzania, kwa sababu sio hapa tu. Hao nao wanachangia sana kuleta matatizo, sababu wanadanganya watu wengine, wanaamini hivyo kwamba kweli kuna dawa.
Na ni hatua gani sasa au mkakati gani upo wa kuweza kuwakabili hawa ambao wanakiuka?
Tumekuwa tunashirikiana na serikali, tunajaribu kuwaita ofisini, tunawaonya wasifanye hivyo. Wengine wameshaelewa, wameacha, na wengine bado ni wabishi kama tulivyo binadamu, sio wepesi kuamini, lakini tunaendelea kuwakanusha na kuwaomba ofisini, tukiwaita waache kufanya jambo hilo.
Tukamanyamo siku ubulosi mwe tuli babuke Yesu watupokile tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.